Kwanza unaingia kwenye simu yako ile ya setting, alafu unaenda kwenye unknown sources. Unknown source unaweka okay, accept, una activate pale, kisha unaenda kwenye Google account. It means ukiingia kule una scan ile nani unatoa ili application iskaniwe. Baada hapo unaingia kwenye Google Chrome. Kwenye hiyo Google Chrome uta Google sasa hii application yenyewe, linki nimewatumia hapo. Baada ya hapo uta install. Ukisha install ita download kisha itamaliza. Baada ya kumaliza tu itakwambia this application you should use anti to store, unaingiza pale ita be stored, na ikisha be stored itaandikwa, imeandikwa, utakuta imeandikwa wifi kwa just iruhusu, then utaallow zile nani zote pale unazoleta, zipo 4 out of 8, 8 zipo 8, zote utazimaliza pale. Ukishamaliza inabidi create account. Ucreate account huku upande wa kulia kwako huku unakuta kuna vitu vipo vingi sana. Ukianza na kile cha kwanza kinakubali, una install. Cha pili chote una install. Hivi vyote vya upande huku hakikisha unavibonyeza vyote viwe vya blue vyote hadi umalize. Shuka hadi kwa kule chini. Baada ya hapo ukishamaliza tu kule chini itakuletea sehemu ya kuandika email. Ile email utaandika email yako inayofanya kazi kama unavyoona ninavyoandika hapo. Baada ya hapo utaandika password pale juu, ile ile password utairudia pale juu, pale chini. Ukisharudia vile viboksi viwili inabidi viwekee tiki. Baada ya hapo utabonyeza create. Ukishabonyeza create itakuletea hapa sasa. Sehemu ya kwanza kabisa iliyoandikwa Nexus pale ni jina la simu yako itakuwa imeandikwa. Baada ya hapo vyote na vyenyewe huku utaviwekea on vyote vyote hivi ambavyo ni vyeusi vyote utaviwekea viwe vya blue vyote. It means simu hiyo iwe in access hiyo vitu vyote. Ukishamaliza hadi kule chini itakuhitaji kuna sehemu udelete, enable notification yes, wifi uta enable kule. Baada ya hapo itakwambia success login here. Baada ya kubonyeza pale itakuwa kama vile imedeletika. Ikia deletika application yako maana yake inakuwa imeshakaa kwenye mtandao. Kinachobaki ni wewe sasa kwenda moja kwa moja kwenye account na kulogin kwenye simu.